Msamaha inaleta favor ya kimbingu juu ya maisha ya mtu anayekubali kusamehe. Biblia inasema wakati Yusufu yuko kwenye nyumba ya Potifa, kibali cha Bwana kilikuwa juu yake na yote alikuwa anagusa, kila kitu Yusufu alikuwa anagusa kilikuwa kinafanikiwa. Unajua kwa nini? Ndugu zake ambao walimtakia mauti, naye akasema sitaishi nikibeba watu kwenye moyo wangu, sitaishi na mizigo ya watu, mimi nitaishi nikiwa nimefunguliwa, nikisamehe, ili favor ya Mungu iwe juu yangu. Kuna watu wengi mmefunga maisha yenu, mmefunga vibali vya Mungu, haviko tena kwenye maisha yako, sababu unasema mimi yani watu wameniona mdhaifu, kwa hiyo na mimi ninafunga roho. Unajifungia wewe mwenyewe baraka, unajifungia kibali juu ya maisha yako. Marko sura ya 11 mstari wa 25, ina maana wakati uko unaomba, Baba ninakushukuru, Baba ninakuomba. Yani wakati uko na neno na ndugu yako, uko na kinyongo na mke wako, kinyongo na mume wako, kinyongo na rafiki yako na jirani yako, yani unapoteza muda, sababu kwamba haujapokea msamaha wa Mungu, sababu we mwenyewe haujasamehe. Sikia, kile kitu ambacho umekiombea kwa miaka, umeomba ndoa, umeomba mtoto, umeomba hiki na hiki, haujapokea, inawezekana ni sababu tu umeweka watu kwenye moyo wako. Ana wakati wote alikuwa anadharauliwa, anachekwa na kuzomelewa na Penina. Ana angekuwa anamuweka Penina ndani ya moyo wake, asingepokea Samueli. Usifikiri kuchekwa, usifikiri kudharauliwa na mwanamke mwenzako ni kitu kidogo, ni kitu rahisi. Hapana, alikuwa anaumia, lakini akienda mbele za Mungu alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anatangaza msamaha, na ikafanya kwamba akapata favor mbele za Mungu na akapokea muujiza wake. Ndio maana hata Yusufu alipowaona ndugu zake hivi, akawaona mbele yake, akakumbuka, akasema mimi siwezi kupoteza kibali cha Mungu, siwezi kupoteza position yangu sababu tu ya kuwaweka watu moyoni. Yusufu akaamua kuwakumbatia, akaamua kuwasamehe, akawapa kila kitu, na kibali cha Mungu iliendelea kuwa juu ya maisha yake. Na kuombea leo rafiki, ya kwamba samehe, uone namna ambavyo Mungu ataachilia vitu. Umeombea vitu kwa muda mrefu, umetafuta vitu kwa muda mrefu, lakini baada ya kusamehe na kuhakikishia, utaona kibali cha Mungu ya kukupatia vitu. Hautapambana tena sana, hautaforce tena vitu, lakini vitakuja tu kirahisi rahisi. Sababu gani? Umesamehe na Mungu ameachilia kibali juu yako.